Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kulingana na maombi tulioombwa na ndugu zetu, vipenzi zetu, wazee wetu, marafiki zetu walioko Tanzania haswa na walioko Dar es Salaam haswa, na haswa katika grupu yetu ambayo tunaipenda Shadhuli Group ama grupu ya Shadhuli, wamefanya dua, wamesoma Qul Allahu 313 kwa nia ya kipunga ama upepo ambao unaovuma katika Tanzania na kuambiwa kuwa utakuja kwa hatari sana. Basi wameomba Mwenyezi Mungu kipunga kama hichi Mwenyezi Mungu akisaidishe, na ametuomba na sisi pia tushirikiane katika dua, na wao wenyewe wakaamua wasome Suratul Ikhlas Qul huwallahu mara 313. Sasa akataka na sisi tutie dua yetu na tuelezee kidogo kwa nini 313. Hesabu ya 313 ndio hesabu kubwa sana hii. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri ambavyo vilipigana katika mwezi wa Ramadhani, alipohesabu maswahaba zake akaona amefika 313, alifurahi, alisema tutapata ushindi kwa sababu idadi hii, hesabu hii ndio wale ashabu Talut. Talut ndio waliomshinda Jalut. Kwa hivyo hesabu hii ndio hesabu ya ushindi. Mtume akatoa bishara kwa kuwa 313 tutashinda kama namna alivyoshinda Talut kumshinda Jalut. Hili jeshi wakati nyuma huko wakati wa Nabii Daud. Sasa 313 ni hesabu ina siri sana na ina kabuli. Wajua dua wenyewe kwambia asiru fil adadi. Asiru fil adadi, yani siri katika idadi, na al adadu fihi sirrun, na ndani ya idadi kuna siri. Dua yatakosome kwa idadi iliyopewa, na ukipewa ndio kabuli, usizidishe usipunguze. Ndio kuna Mtume dua nyingine usoma mara tatu, nyingine mara saba, nyingine mara kadhaa, wanazuoni meka. Yani ile hesabu ndo kama funguo, ndo meno. Ufunguo ukizidisha meno mengine hayafungi wala afungui. Sasa 513 ni maswahaba walipigana vita vya Badri. 313 ni watu wa Talut. 513 ndio idadi ya rusuli, wale mitume wote walikuwa ni 313. Kwa hiyo madamu ni idadi ya mitume na siri, watu wasema hata ile hesabu 63 ambayo kwamba ni idadi ya umri wa mtume na siri, umri wa mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema al-amru kainam la fi sakrati wa munasiri. Majina ya Mwenyezi Mungu 99, ile 99 pia ina siri. Utaona tena ni sababu ya witri. Utaona dua sana witri. Maana 63 witri, 99 witri, 313. Na hii 313 angalia siri yake. 3 ni witri, 1 ni witri na 3 ni witri. Na ukijumlisha yani ukifanya jumla, yani 3 na 1 na 3 wangapi? Ni 7. 7 pia ni hesabu hivyo. Kwa hiyo tumepata hesabu mzuri ya 313 na tunataraji Mwenyezi Mungu atutie kabuli. Na tumesoma Qul Allahu, na Qul Allahu ndio katika sura tukufu sana, ni sura ambazo kwamba maswahaba kadhaa walipata bishara kwa Mtume kwa sababu ya kusoma Qul Huwallahu. Mwanzo wa sahaba mmoja tuomba Mtume, mimi ni maskini, Mtume ambaye kuingia kwako piga salamu na usome Qul Allahu. Ule sahaba akaingia kwako piga salamu na usome Qul Allahu, msala Mtume akapata riziki mpaka akahuaganya watu. Na kuna mmoja alikuwa akiswalisha watu, na akiswalisha baada ya Fatiha lazima asome Qul Allahu kila Fatiha. Wale maswahaba alikuwa amekwenda katika vita, ule kiongozi wa maswahaba aliporudi akamza Mtume akamwambia, Allah, huyu fulani hebu muulize, kila akiswalisha lazima asome Qul Allahu. Ule bwana akamwambia, mbona kila akiswalisha soma Qul Allah? Qul Allah sema ni sifa Mwenyezi Mungu na mimi napenda kusoma. Mtume akamwambia, mpeni habari kwa kuwa Mwenyezi Mungu naye amempenda, bi anna Allah yuhibbu. Kwa hivyo ukipenda Qul Allahu na Mwenyezi Mungu atakupenda. Je, ukimpenda Mtume na Mtume pia atakupenda. Kwa hiyo kuipenda Qul Allah, na hiyo Qul Allah ya Mtume tuone ile qul, maana ni Mtume. Angalia hapa masala tauhidi kwa huwa Allah wahid, lakini qul Mwenyezi Mungu Mtume ndio ameambia qul.
Masala pa Mwenyezi Mungu ameambia Mtume kul, na ule sahaba, na katika riwaya nyingine ule sahaba alimwambia Mtume naipenda sana. Mtume akamwambia inna Allah habbaka lihubbika qul Allah, yani Mwenyezi Mungu amekupenda kama unavyopenda qul Allah. Anas alimwambia Mtume inni uhibbu surata qul Allah ahad, mimi napenda qul Allah ahad. Mtume akamwambia hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, vile kuwaipenda qul Allah Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Kwa hivyo tukipenda qul Allah Mungu atatupenda, na ukipenda na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Na qul Allah kila mara ina thawabu zake. Ukisoma, Mtume asema mwenye kusoma qul Allahu mara 10 basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la peponi. Na ukisoma qul Allahu, Mtume asema qul Allahu ta'dilu thuluth al-Quran, yani huwa thuluth ya Qurani. Kwa hiyo ukisoma qul Allahu mara tatu ni kama uliosoma mswahafu mzima. Qul Allahu mara tatu tu ni kama uliosoma mswahafu mzima. Na katika mujarabat iliyojaribiwa hii ni qul Allahu, hiyo hesabu iliyosema 313, wenyewe akwambia mwenye kuandika qul Allahu mara 1000 basi Mwenyezi Mungu atamtimiza haja zake kwa haraka. Ukaandika qul Allahu mara 1000, ama ukasoma mara 1001 baina al-maghrib wal isha, kabla ya isha ukasoma pia ni mujarabu wa haja. Na mwenye kuandika qul Allahu, hii ni hesabu ya 313, basi lengo lake lolote na maradhi yake atapata, na atahifadhiwa na maadui na mahasidi, na atapata mahaba makubwa sana, wala hakuna shaka. Na ukiandika qul Allahu na bismillah mara 7 katika chombo cha udongo kama chungu vile, mgonjwa akanwa akiwa na maradhi yoyote, Mwenyezi Mungu mpa afya ikiwa wakati wake haujafika wa kuondoka duniani, haswa ikiwa mwenye kuandika ikiwa ni katika watu wema. Na wenyewe asema mwenye kuandika qul Allahu 330 akaibeba, basi Mwenyezi Mungu atampa utisho na nguvu na ushindi na fathi na kutamka mambo ya ajabu na ilmu na siri na ikhlas na manafi mingi sana, mwenye kuandika 330. Na mwenye kuandika mgonjwa akanwa kwa siku 7, Mwenyezi Mungu atampa afya ikiwa hajafika ajali yake. Na mwenye kusoma mara tatu wakati wa kufa, basi mtu kama huyo hatoadhibishwa katika kaburi na wala kaburi halitomkaba. Na Mtume asema mwenye kwenda maziarani akasoma qul Allahu mara 11 akafikishia thawabu wale maiti, basi na yeye pia upata thawabu kama wale maiti. Na ukisoma mara 10 utajengewa jumba moja, ukisoma mara 20 majumba mawili. Ukitaka majumba peponi, basi wewe soma qul Allah. Na Mtume asema mwenye kusoma qul Allah mara 2 atasema madhambi yake yote ya miaka 200. Kwa hiyo qul Allah ni sura kubwa sana, ni sura ya tauhidi, ni sura ya haja, ni sura ya haja. Mtume asema mwenye kusoma qul Allah kila usiku wa Ramadhani mara 10, basi atajengewa jumba peponi. Kwa hiyo tumependa tuambie tusomeni qul Allah, na ndio kuwafikishia amwat. Ukisoma mara tatu ni kama uliosoma mswahafu. Kwa sasa inshallah tusome dua, tuombe hicho kipunga inshallah Mwenyezi Mungu akiepushe, awape amani, awape utulivu ndugu zetu wa Tanzania, na sisi atupe amani na utulivu na kipunga na haya maradhi, Mwenyezi Mungu aepushe ya corona, na wale kwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fi wa zidna maulana hubban fi bijah indaka farjana mahnu fi ilahi la nasaluka radda qada bana safi wala subasal. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allati tanhalu bil uqad wa tanfarij bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bil raghaib wa husnul khawatim wa istisqam bil karim wa ala ali wa sahbihi bihi kullama tanafas bi adadi kulli ma'lum lak. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Abdullah القائم بحقوق الله ما ضاقت الأفرج الله ما ضاقت أفرج الله ما ضاق أفرج الله يا لطيف لم يزل الطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا المسلمين يا عالما بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون يا عالما بما ينزل اكفنا شر ما ينزل qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma salli ala wa ala ali sayyidina Muhammad salata tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taghfir lana biha jami'al hajat, wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'na biha indaka darajat, wa tuballighna biha salaqat min jami'il khairat fi بعد ما تسمى كثيرا. Allahumma bihaqqi surati al-Ikhlas, wa bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bihaqqi shahri Ramadan, wa bihaqqi al-Quran, wa bihaqqi ad-du'a, farjana ma nahnu fihi wakshif anna dhurra ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayy ya Qayyum, ya Hayy ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma afina wa'fu anna wahfadna waltuf bina wal muslimin. Allahumma kfina ya sharra masaib dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Allahumma ya kafi albala ikfina albala qabla nuzuli min as-sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma kafi albala ikfina albala qabla nuzul min as-sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allahumma kafi albala ikfina albala qabla nuzul min as-sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma alim ma yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma alim ma yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma alim ma yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim ma anzil ikfina sharra ma anzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma ya alim ma anzil ikfina sharra ma anzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma alim ma anzil ikfina sharra ma anzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umuri dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'u al-bala illa man anzalahu. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umuri dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'u al-bala illa man anzalahu. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umuri dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'u al-bala illa man anzalahu. Ya kafi, qasadtu al-kafi, wajadtu al-kafi, yakfi, kafani al-kafi, karimu wafi, ya malika yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Laysa laha min dunillahi kashifa, laysa laha min duni kashifa, laysa laha min duni kashifa. Rabbi inni masana dur anta arhamur rahimin, Rabbi inni masana dur anta arhamur rahimin, Rabbi inni masana dur anta arhamur rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa al-azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa al-azim. Rabbi inni maghlubun fantasir wa ajbur qalbi munkasir. Laysa la min duni kashfa, laysa la min duni kashfa, laysa la min kashfa, laysa min duni kashfa, laysa min duni kashfa, laysa la min duni kashfa, laysa la min duni llahi kashifa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi wasallam adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi midada kalimati da'wahum fiha subhanaka Allahumma tayyatu fiha salam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shahru mubarak wa ramadan karim wa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin.